Dada huyu amekuja madhabahuni siku ya leo.
Ndiyo.
Jumapili kuna mtu alishukuru kwa ajili ya kupata kazi, amekuwa mhasibu.
Ehe.
Dada huyu alikuwa ana kazi lakini sio kazi ambayo alikuwa anaipenda.
Ndiyo.
Akawa anamuomba Yesu, naomba unipe kazi niliyosomea.
Ndiyo.
Kwa kupitia ule ushuhuda au ile shukrani, akatoa sadaka yake kwa imani, akimwambia Yesu, ninaomba na mimi nipate kazi ile ninayoipenda.
Ndiyo.
Amesema kwa kupitia ile sadaka aliyoitoa madhabahuni hapa Jumapili, amepata kazi ile ambayo anayeipenda.
Hapa Jumapili. Ndiyo. Ile aliyokuwa anaitaka.
Jumapili ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuja kuabudu hapa.
Jumapili ilikuwa mara ya kwanza.
Ndio, lakini ndio.
Kwa leo ni mara ya pili. Ndiyo.
Kuna dada alikuwa anashuhudia hapa akasema nimepata kazi. Nikamwambia Mungu, toka 2018 nimefanya interview mbalimbali kwenye benki mbalimbali.
Tangu 2018 umefanya interview kwenye mabenki mbalimbali.
Na 18. Ndio.
Ehe.
Nikamwambia Mungu naenda kutoa sadaka kupitia ushuhuda yule dada, naomba na mimi nikapate kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tarehe 7 nimeshatoka kazini saa 10. Nikashangaa simu inaita, nikasema
Jumatatu.
hii simu sipokei. Nikasema kwa sababu gani sipokei? Nafanya kazi ya microfinance ambapo wateja mara nyingi wanakupigia. Nikasema maybe ndio wao wananipigia kunisumbua tena kuuliza mikopo. Nikasema sipokei, lakini ndio akaniambia usiache kupokea hiyo simu.
Ndiyo.
Nikapokea, akaniambia habari, unaongea na Irene? Nikamwambia ndio. Unaongea na mfanyakazi wa NMB Mbeya? Nikamwambia ndio, nakusikiliza. Akaniambia kuna interview ulifanya 2018 mwezi wa 9. Nikamwambia
Akakwambia kuna interview ulifanya 2018 mwezi wa 9.
ndio, mwezi wa 9. Nikamwambia ndio. Akaniambia umefanikiwa kupata kazi? Nikamwambia kweli. Akaniambia ndio, utahitajika Jumatatu tarehe 12 kazini kuanza kazi. Nikamwambia asante.
Amen.
Nikawa nimekata simu, nikawa nimekaa nacho moyoni, nikasema mbona kama Jumapili nilienda kanisani na Mungu amenijibu kwa wakati.
Ndiyo.
Aliyenishawishi kuja kanisani nikamwambia leo nimepata kazi. Akaniambia inaweza kuwa ni maombi ya Jumapili. Nikamwambia ndio, ni maombi na ile sadaka niliyotoa. Akaniambia basi ni jambo jema ukaenda kumshukuru Mungu.
Amen.
Nikamwambia ndio, nitaenda kumshukuru.
Amen.
Nashukuru sana kupitia madhabahu hii nimeweza kujibiwa ndani ya siku moja, Jumapili moja nimepokea miujiza yangu.
Anasema tangu 2018 ana apply kufanya kazi kwenye mabenki mbalimbali, lakini hakufanikiwa. Usidhani alikuwa haendi maombi, usidhani alikuwa haombi, usidhani kwamba alikuwa labda amtafuti Yesu, lakini alikuwa anajitahidi. Lakini Jumapili kwa mara ya kwanza amekanyaga hapa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Aliposikia kuna mtu amepata kazi akashuhudia, hiyo ndio utaona nguvu ya kushuhudia. Amen. Naye akasema ninatoa sadaka kujiunganisha na ushuhuda na mimi nipate. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.